Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo.
Kwa majina naitwa Sadati Ramadhani Koloa, ni mhandisi wa umwagiliaji na ni mkurugenzi msaidizi wa usanifu na mipango katika idara ya usanifu na utafiti. Katika kumbukizi hii ya Mwalimu Nyerere, tukiangalia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imetokana na jitihada zake Mwalimu Nyerere, kwa sababu kuna skimu nyingi Mwalimu alizianzisha kipindi hicho kwa ajili ya kuhamasisha kilimo na kuongeza kipato cha wananchi wa Tanzania na kutotegemea swala zima la mvua. Katika skimu ambazo alianzisha Mwalimu Nyerere ni kama skimu za Lower Moshi, skimu za Bugwema. Hizi skimu zimekuwa mfano bora sana na zimesaidia sana wataalamu wetu kupata ile teknolojia ambayo imewezesha kwamba kwa sasa hivi watu wanaelewa kilimo cha umwagiliaji na kimeleta mafanikio makubwa sana. Sasa jitihada za Mwalimu Nyerere ukiziangalia katika hii awamu ya sita ya serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amezienzi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia katika mwaka wa fedha 22 23 na 23 24, Mheshimiwa Rais amewekeza sana katika swala zima la umwagiliaji, na katika ukiangalia kiundani kwamba amechukua zile fikra za Mwalimu Nyerere kuhakikisha kwamba tunaongeza jitihada kubwa sana katika kilimo na nchi haitegemei swala zima la mvua katika uzalishaji. Kwa kipindi hichi cha mwaka 22 23, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imejihusisha sana katika ujenzi wa mabwawa makubwa. Ukiangalia skimu nyingi sana zilikuwa zimejengwa kwa kutumia kitu kinachoitwa mabanio, kwamba kwa kutegemea ile maji yanayotiririka katika mto na kulikuwa hamna hifadhi ya maji. Lakini katika idara yetu kwa kipindi hiki na kwa kupitia juhudi kubwa ya serikali ya awamu ya sita, tumeona kwa jinsi gani ilivyoenzi ya jitihada za Mwalimu Nyerere kuhakikisha kwamba inawekeza fedha nyingi sana za kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabwawa na tunakuwa na skimu kama zile ambazo Mwalimu Nyerere alianza nazo. Tuna mfano mzuri wa skimu ya Lower Moshi ambayo ipo Kilimanjaro na ambayo wataalamu wetu walitumia kopi ya skimu ya Lower Moshi kuhakikisha kwamba tunakuwa na duplicate katika maeneo ya nchi nzima.